Okay, William Samoei Ruto, believe me or not, in 2027, Ruto is going home. Do you know that those youth generation or Gen Z movement, it is increasing day in, day out? Niko Kadi inamfanya William Ruto akose usingizi. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to like, to subscribe and to comment.
Niko Kadi because Rex Masai will no longer be with us. Niko Kadi because David Shege will no longer be with his parents and his children. Niko Kadi because Erickson Mutisia and Eric Shieni will no longer be with their parents. So, mbona uko kadi? I'm saying this because I'm very mad. The same person who orchestrated the massacre of over 200 Gen Zs since 2024 ameamka akasema ako kadi. We are tuko kadi because tunataka kukutoa kwa hiyo ofisi, bro. Tuko kadi because tunataka uende home and your whole regime tunawafagia wote. Tuko kadi because SHA is not working. Tuko kadi because the education system is not working. The Higher Education Loan Board or whatever you want to call it is not working. Tuko kadi to make sure that, bro, umeenda home. So over to you, mbona uko kadi? We just want to make these people now understand mbona tunakuwa kadi. Tunakuwa kadi because they even call us digital wankers and that we are not ready to register for voting. So that's the reason tunakuwa kadi. Mbona uko kadi? Manze huyu jamaa kwende. Jamaa kwende tu with his whole regime tufagie wote.
Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio?
As a pastor, right now is the devil we are rebuking. You see how that absurd that is.
To kill, To steal and to destroy. That is what he has done to this country. He has killed young people. He has killed our businesses. He's killing our forests.
And if we have to go back to the real discussion, voter registration, we want people to register for voting. Well, we would deviate sana.
No, sija deviate. Umesema Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, sio?
Till Friday.
Thursday, Friday.
Every day.
Every
Si waambie, si niongeleshe, waongeleshe. Sio mimi.
So, I'm specifically talking to younger people because
William. Na wanatuambia ni wako kadi. Unajua ukikuwa kadi inamaanisha nini? Yaani ikuje vile inakuja tu ukigonga game imeisha, si ndio? Ndio maana niko kadi.
Ndio.
So nataka niwahakikishie hakuna kura ya William.
Hakuna.
Hakuna. Ukimpata siku moja amekaa hapa kama vile nimekaa, muulize tu kura yake inatoka wapi.
Na hii kama chama cha ODM mwaka 2027 mtahakikisha kwamba kura haitaibiwa kwa njia gani?
Naam. So first of all, wacha nikwambie, ni rahisi rahisi kuiba kura ambaye iko karibu.
Mtatumia mbinu gani?
Unaona? Kwa mfano last time huyu mkora anasemekana alishinda na kura 200,000. 2027 tunachapa William na kura kama milioni 5. Wacha tuone vile atajaribu kuiba hiyo kura. Na vijana wameshawaambia tuko rada mbaya. Saa hizi huwezi iba kura ya Wakenya.
Majenzi.
Majenzi wameamka, wametupatia mfumo ya kutali, mfumo ya kuchunga kura. Sisi ile kitu tunataka ni wananchi kwanza wajisajili, alafu wajitokeze.
Ndio.
Jambo la pili, IEBC, shirika la IEBC tunazidi kuwaambia. Mimi vile nimekuambia, Wakenya wameamua. Ile kitu hatutaki ni refa kupeana pena za ufala kama zile hapo wanatoanga. Unajua hizo makona zetu za ufala. Sasa IEBC tunawaambia kwanza tunataka ile mfumo wa kidijitali wa kutransmit ama ile technology ambayo itakuwa employed.
Ndio. Ndio.
First of all tunataka itokee katika kampuni ambaye inaheshimika na nchi ambayo inaheshimika kwa kuweka sheria. Unajua hawezi kuenda tu kutuletea Mashini za Venezuela ama sijui Belarus. Hapana, tunataka mashini zitoke katika nchi ambazo zinatilia maanani kampuni ambazo zimeandikwa katika nchi zao zifuate maadili. Unanielewa? We want an IEBC and the technology that we can audit and verify even before the election. Pre-election audit ya the software and hardware. Kwanza sisi wote tuangalie ndani ya server before game ianze, tusione Kasongo ndani ya server, si ndio?
Kamago.
Haya, ama Kamago. Alafu after uchaguzi pia ikuwe able kukuwa audited vile ambavyo katiba yetu inataka, kwa sababu katiba inasema our elections must be verifiable. Na tunataka ikuwe na ile mfumo ambaye kila mtu anaweza ona ndani ya server. Si ati kuna watu wawili tu wanaona ndani ya server. Kila mtu ikiingia, kila mtu anasema ndio hiyo ya Narok imeingia, chairman anahakikisha hii ndio ilitangazwa hapa, alafu kila mtu mwingine anaweza kuona what is going on on the server. Hiyo transparency ndio sisi tunataka. Other than that, kazi ambayo imebaki ni ya kuonyesha Wakenya kwamba tunaweza ishi katika nchi ambayo ni tofauti na jinsi ambavyo tunaishi sasa, ya kwamba tunaweza kuwa na serikali ambayo inaheshimu demokrasia, serikali ambayo inaheshimu uhuru wa wananchi, serikali ambayo ina
Okay, welcome ladies and gentlemen, wherever you are, and welcome, welcome once again. Okay, guys, mambo yazidi kumchemkia William Samoei Ruto kwa sababu idadi ya vijana ambao wanachukua kura this time, it was not, ni idadi ambayo haijaweza kutarajiwa. Ni idadi ambayo percentage yake inaenda higher day in, day out. Ni idadi ambayo wote wako na msemo mmoja, sauti moja, maneno sawia. Do you know the new slogan in the country? Niko kadi. Kila mtu niko kadi. So hata lile neno ambalo lilikuwa sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna, linaenda likisahaulika, then niko kadi linaibuka ama linachipuka kwa mpigo na kwa sijui naweza explain vipi ndipo unielewe mtazamaji. Na before tuendelee, si unibonyezee tu hiyo alama ya kusubscribe please tu, ni hiyo na kucomment peke yake, then tuendelee. Hayo mengine you just leave it, proceed to stay in this channel, because in this channel you will get more and more things ambazo zina happen in Africa, in East Africa and Africa at large. So hili swala linaweza kupelekea William Ruto kuwa na wasiwasi kubwa sana, kwa sababu hajui afanye nini kuhakikisha kwamba ameweza kurudisha ule upendo kwa watu, because hivi majuzi tumeona wakisema ya kwamba there is no need of demonstrating each and every time. We don't want to do demonstration again. What we need is that every youth, if you know that you are a youth, go and take the vote. Is the only way we will remove William Ruto into comes 2027. That is the words that they have. Na that's why umeona hata wakiwa kwa line wameenda kujisajili kuchukua kura na wanaimba one term. Sijui kama umekutana na hizo video kwenye video zangu. So hayo mambo ambayo yanafanyika yanazidi kumtia wasiwasi kiongozi William Ruto. Hawakukosea waliposema kwamba vita vya panzi furaha ya kunguru. Mtu anaweza niuliza, Mikeanns, unamaanisha nini? Wajua ya kwamba William Ruto anapopigwa vita na kikundi cha Gen Z ni furaha ya wapinzani, furaha ya aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua. Na that's why unaona Rigathi Gachagua alimjibu zaidi haraka sana William Ruto aliposema ya kwamba pia mimi niko kadi. William Ruto alisema kwamba pia mimi niko kadi, akaweza kumwambia kwamba yako ni kadi but is a red card. Yako ni red card. So hayo maneno ambayo William Ruto anapitia, anapitia wakati mgumu zaidi, na ndiposa unaona ya kwamba hata sasa ukiangalia siasa zake, by the way, zimebadilika. That's why yani anaona ya kwamba yeye ako, yani naweza sema aje, injury time. So anaona tu the best thing anaweza sema ni kukutusi tu, because yani anaona ya kwamba hata nanyi pia mmemtusi kwa muda, na ndiposa anasema kwamba hao wamemtusi takriban miaka 3, mbona yeye aanze tu matusi kwa siku moja na Kelele zinaanza kwamba wewe unatusiana au wewe nini nini nini, unaona? So kitu ambayo kinafanyika sasa ni ile wasiwasi ambaye ako naye, kwa sababu anajua percentage ya vijana, percentage ya Gen Z haitaenda kumpea kura iwapo ijapo 2027. And question is, who will re-elect William Samoei Ruto? Do you think William Samoei Ruto will be re-elected comes in 2027? That is the question that yapaswa uwe unajiuliza hilo swali kila kukicha, kwa sababu muda ni mchache, muda sikudanganye, bado miezi 13, 14 na tuingie kwa uchaguzi mkuu. Na ndiposa unaona wenyewe William Ruto anasema kwamba kampeni ijaanza, lakini ukiangalia na imeanza. So ndiposa unaona kwamba kila mtu anataka kuzunguka. Let us talk about Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amesema kwamba atazunguka Kenya nzima, hata licha wamwekee kwamba usije kwenye kaunti fulani, usikanyage kwenye kaunti fulani, lakini yeye kasema kwamba atakanyaga kaunti nzima, Kenya nzima. Na ndiposa unaona amepanga rally. Next kuna rally Mombasa, after Mombasa kuna Kisumu, after Kisumu kuna zingine ambazo zitajitokeza. So hiyo ndiyo chanzo cha William Ruto kuwa na wasiwasi. So ni nani hasa ata re-elect William Samoei Ruto? That is the question. Remember to subscribe on this channel. Thank you.
Intimidate them. Wakija, because on 29th, in another week's time, mass registration is beginning. Tuko Kadi ienee kila mahali. Tuko Kadi ijiandae, because wao walipigwa risasi kwa miguu. Imagine rais wa jamhuri akitoa umri watoto wapigwe risasi kwa miguu. I've never heard of that. So mjiandae. The best risasi kumpiga Mheshimiwa Ruto sio ile physical, ni risasi kwa ballot. Kwa hivyo hashtag Tuko Kadi is a very important hashtag. And we want to allow them that space. Nobody should interfere with them at that space. And so yangu tu ni hayo, ni makali kidogo, but I had to say it here in Kiharu. Tulikuja hapa na mzee Michuki when he was Minister for the Interior. Thank you, Irungu wa Mai. Hii jamaa ametembea Kenya nzima akipatia watu maji. Watu wa Ukambani wanamkumbuka sana. He's a wonderful, wonderful person. And I must tell you, Ndugu Riggy G, there's a team that is really backing you up and backing us from the rear. And they sometimes come to brief me and give us a roadmap. He's never late. And so this is it. We have to really prepare ourselves to capture that spirit of Ken Matiba, the spirit of Kiharu, which gave birth to modern day constitution from Kiharu.